Kuna mstari mwembamba sana baina ya ukuaji na umaarufu. Fame and growth. Ukuaji is but number. Ndo maana kuna watu mkiona katika social media wanakuogopesheni roho inakutoka, lakini wewe unafanya vizuri kuliko wao. Take it from me. Naweza nikakutajeni majina kwa majina, lakini haina haja. Wakati unataka kufanikisha maisha yako, either ya kibiashara, ya kielimu, anything, hatua zako ndio za kweli. Sasa hivi ukiamshwa usingizi ukiambiwa ni kitu gani cha kweli, sema jina langu mimi ni la kweli, kwa sababu hujui yangu mimi isipokuwa yako wewe. Kwa hiyo kama unaona ya mtu yanamwendea vizuri kwa yeye kukuonyesha, usiaminie mia kwa mia na yasikutoe katika line. Why? Kwenye kufanikiwa kwenye maisha, ulisikia barabara ya mafanikio ni ya kipweke sana. Ni kwa sababu wewe unatembea, kila mtu anachoongea ni cha tofauti, chako ndo cha tofauti. Unaona ngala au mimi nakosea njia? Haukosei. Wakati unaenda kufanikiwa, wakati unatafuta mafanikio yako, unaona kama mimi nakosea. Mbona wenzangu wanasema wananunua magari? Mbona wenzangu wanasema wanapanga apartment? Mbona wenzangu wanaenda vacation? Au mimi ndo naishi kushoto? No, wewe ndo uko sahihi, kwa sababu barabara ya mafanikio ni ya kipweke sana. Kuna wakati you keep doubting yourselves. Kuna wakati unaona kama au mimi ninachoona kitokee. Umeona? Lakini trust me, wewe ndo upo sahihi. Mimi ni mjasiriamali na mpambanaji kama wewe. Kuna vitu nafanyaga alafu nakaa naangalia kwenye kona nasema au unaota au istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu unamlani shetani, unarudi tena mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye kufanikiwa lazima una uchizi. Uchizi kwenye nini? Uchizi kwenye kutokuelewa ya mwingine yote isipokuwa ya kwako wewe. Lakini ili ufanikiwe, kuna mbegu moja ukiikosa hiyo mbegu, lillahi ufanikiwe. Art of sharing. Kama mwenzetu tukaandaa akatukutanisha hapa leo. Leo nimekutana na brother yangu Salim, brother Saleh, nimekutana na nyinyi sister zangu kibao hapa mara nyingine tena. Lakini nani alifanya mpaka tukakutana? Nani kafanya? The art of sharing. Hivi unafikiri yeye Mwenyezi Mungu anakwambia hakuna mwenye huruma kuliko mimi? Wewe ukinipa mimi 2000, Mwenyezi Mungu anasema hey, yani wewe Saleh una huruma kuliko mimi. Yeye anampa Saleh 4000. Sasa kama yule mwenye kutoa kakupa wewe nafasi ya kukutana na watu hawa ukajifunza mambo haya, wewe unafikiri Zulfa kapewa nini? Sasa ukitaka kufanikiwa in reality, toa hiyo kijiba. Shoga kidawa wewe, toa hiyo kijiba. Sawa eh? Hiyo. Na hiyo husda inaanza vipi? The dark, ile giza unalotengeneza katika maisha wenzako, ile kamata din, ukianza kufikiria kunihusudu mimi, linakuanza wewe. Alafu linanikuta mimi baadaye, wewe ushachapika. Na unaponionea mimi kheri, ukanifurahia mambo yangu, yanaanza kufarijika ya kwako. Lakini mind you, wakati unayatafuta ya maisha, wakati una share na watu wengine, mind you, kuna mstari mwembamba sana kati ya umaarufu na nini? Na ukuaji wa kweli. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukimwangalia Saleh, ukimwangalia Zulfa, unaweza kumuona kama si wa kawaida tu, mbona fulani mtandaoni maarufu. Lakini turudi kwenye numbers. Numbers Zulfa anazozigusa na conversion anayoitengeneza ni double 10 times ya wale ambao unaona ni maarufu. Ndio maana hata kwenye social media na digital marketing tunasema hivi, followers is equal to not sales. Yaani hata ukiwa na 10,000 followers, kuna mtu ana 100 followers anauza kuliko wewe. Kwa nini? Kuna mtu kazungumza ile jambo. Wananunua kwa sababu ya story. Story ime align and the message is well communicated. Watu hawanunui kwa sababu una namba kubwa. Ndio maana influencers wanalipwaga hela kidogo compared to content creators. Kama kuna content creators, take this from me. Influencers wanalipwaga hela compared to content creator, kwa sababu content creator kama anaposti maudhui ya safari, ni maudhui ya safari tu. Kwa hiyo mtu akimfollow kakubaliana na maudhui ya influencer. Leo kamposti dada yake, leo anakula ice cream, baadaye anaruka re, yani haeleweki. Kwa hiyo hawaeki watu kwenye laini, but ana namba kubwa. Na namba kubwa, kama kuna mfanyabiashara ashatumia influencers wataniamini maneno yangu.
Influencer anakuletea followers wengi na likes nyingi na comment. Sales iko, si ndio? Lakini mtafute mtu ana 7000 followers, 19K followers, alafu mwambie nifanyie content. Guarantee unauza. Kwa nini? Kwa sababu conversion haitokani na namba kubwa only kama unataka kujenga awareness. Kwa hiyo tunaposema mafanikio na umaarufu ni vitu vile tofauti, lakini vinabadilishwa, yani vinapishanishwa na kitu kidogo sana. That's why kuna notion watu wako nayo, nikiingia social media nataka nikanunue followers, nataka nikufanye hivi. Yale unayoyatafuta ni mbada, yani ni nje kabisa na mafanikio. Mafanikio with 100 followers uko nao unaweza kuuza more than mtu mwenye 700,000 followers. Jamani, tumeelewana? Si salamu imetosha au niendelee salamu? Imetosha. La mwisho, kila linalotokea katika maisha yako sema kuna sababu. Nimesikia mifano na mimi lazima nipige hadithi bwana. Wewe mpige hadithi ya nini mimi nisipige? Sasa mimi hadithi yangu iko hivi. Yule mfalme alikuwa anazungumzwa hapa, akawa anafunikiwa mdomo. Huyo mfalme bwana alikuwa na kijakazi wake. Huyo huyo alikuwa anaongelewa. Yule kijakazi alikuwa anachomoa panga la mfalme. Si ghafla likadondoka, likamkata mfalme kidole. Yule mfanyakazi yeye tawakuli yake ni kubwa. Akasemaga hivi, hamna kitu kinatokea bila sababu. Mfalme akasema, unanijibu vipi? Unanikata kidole unijibu vipi? Tia ndani huyo. Akawekwa ndani. Alipoko ndani mfalme akaduguza kidole. Baada ya kupona, mfalme na timu yake hao wakaenda mwituni kuinda. Unajua wafalme wana ile hunting games wanapenda. Katika kuinda kuinda, mfalme akamwona digidigi, acha kimbizane naye. Kimbizane naye, kaacha askari wake, yuko peke yake porini. Kapotea. Sasa kule kuna wale wanaitwaga cannibals, wanakula nyama za, wakamkamata ule mfalme. Aha, sasa tumepata tena, huyu anaonekana kamchukua. Wakaenda wakasema sasa kuna zile rituals wanafanya za kuwapa miungu yao sadaka. Wakasema tunamchinja huyu, tunatoa sadaka kwa miungu yao. You know what happened? Walivyompeleka wakaanza zile oh mugana geche ya chimroka chimroka ya he. Sijui lugha nimetunga. Ehe. Sasa yule bwana wakati wanafanya fanya vile, mmoja akasema miungu yetu tunaipa vitu kamili kamili. Huyu bwana kama kidole kimoja hana, hatuwezi kumpa Mungu kitu hakijakamilika. Ah, afai, toeni. Wakamchukua sema huyu atatutia nuksi mwaka mzima. Rudi huko, akamtupa porini. Mfalme kama jitafuta akajitafuta, akakutana na askari wake, wakamwokota, wakamrudisha. Cha kwanza alikofika akasema mfungueni yule mtu kija kazi. Kwa nini ulisema kila kitu kina sababu? Akamwambia, kila kina sababu, hata katika kidole kuna sababu umepona. So every time in your life tulikuwa tunafundishwa hapa how you perceive things ndo venye vinatokea. Sometimes najua kuna hichi kitu tuko nacho ambacho kimetengeneza maradhi mawili makubwa. Tuko very lonely sasa hivi. It's just in your mind. Na hatujiamini, tuna ile kwamba hivi nilivyovaa unaonaje? Nimekaa sawa? Hii rangi imematch. Hiyo comfortability ya kuwa kwamba I'm flexible, I'm okay, imeshapotea. Na kila mtu anahisi mpweke. Unahisi kama wenzako kuna namna wanafanya wana furaha, wewe una furaha. Ni vile unavyoperceive mambo. Every situation kwenye maisha iko pale kukujenga au kukufunza tu, mnako kukubomoa, kukujenga au kukufunza. Kwa hivyo kama kuna situation mbaya, kuna neno baya, hakuna kitu isipokuwa inakujenga. Wakati mimi nakuwa, salamu imezidi. Wakati nakuwa nilikuwa ni mtu wa kunungunika sana. Mama hajafanya hivi, baba hajafanya hivi, huyu alifanya hivi. Lakini muda unavyozidi kwenda, uparo unavyozidi kukolea, unaanza kurealize kwamba it was all for something. So na wewe kwenye maisha yako, whatever you're going through, trust me, kuna kitu kizuri sana kipo ambacho yeye mwenyewe Rahmani anajua.